Mtazamaji barabara kabisa popote ulipo, natumai ubuheri wa afya mzima kabisa. Ni Jumapili ya pili ya mwaka 2017 tarehe 8 mwezi wa kwanza. Karibu kwenye taarifa kuntu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Lofty Matambo na mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara kunradhi ni Merisha Owiti. Chama cha kuyatetea maslahi ya walimu nchini KNUT kinasisitiza kwamba usahihishaji wa mtihani wa KCSE mwaka 2016 ulisheheni dosari nyingi. Kwenye kikao na wanahabari, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion amesisitiza kwamba ni lazima mchakato mzima wa mtihani huo urejelewe ili kuyaokoa maisha ya maelfu ya wanafunzi ambao mustakabali wao sasa haueleweki.
And I would say we have not argued from the blue. We have generated a report which all of you have. It contains statistics, comparisons from last year and this year in terms of performance. Figures are clear. And of course, you should ask yourself, let me also ask you, is it natural that you have 50,000 girls at C plus and above, and boys drastically reduced to 38,000 statistically, compare with last year, which was vice versa? You miss one single step, you mess up everything, mess up everyone. It's also creating what we call gender discrimination. We're not saying discriminate against any gender. And in fact, the award ceremony, which is critical, the backbone of the processing of exams, we look into the subject performance in terms of gender, in terms of regions, in terms of institutions. Those are facts and they are professional processes. And if you skip it, then it's of no use even sitting for those exams. So indeed, you're asking a statistical question. That is why we have said, do a forensic audit. Forensic.
Mtazamaji, kwengineko, msemaji wa serikali Manoah Esipisu amepuuzilia mbali madai kuwa walinzi wa magavana Ali Hassan Joho na Amason Jeffah Kingi walitwaliwa na serikali kwa sababu za kisiasa. Esipisu amesema kuwa utaratibu huo ulifanywa na wakuu wa usalama katika pwani ya Kenya katika mchakato mzima wa mabadiliko unaoendelea. Esipisu amesema haya katika ikulu ya Mombasa.
Nafahamu kwamba usimamizi wa vikosi vya usalama umekuwa ukifanya mabadiliko hapa Mombasa na Kilifi, na nadhani ni wajibu wao kujibu maswali yoyote kuhusiana na hilo swali. La muhimu ni kwamba hakuna siasa zozote katika masuala ya shughuli za utendaji kazi na huduma ya polisi hapa nchini. Ni kazi ya vikosi vyenyewe na uongozi wake kuangalia vile kudeploy watu na vifaa, na nadhani ni wajibu wao kufanya hivyo na kujibu hilo swali ikiwa limeulizwa ama ikiwa kumekuwa na pingamizi fulani juu ya yale ambayo yanatendeka.
Wakati huo huo, viongozi wa Jubilee wakiongozwa na mwanasiasa Suleiman Shahbal wameipongeza hatua ya serikali dhidi ya walinzi wa gavana Ali Hassan Joho na mwenzake wa Kilifi Amason Jeffah Kingi. Kwa tutaungana na mwanahabari wetu Francis Ontomwa kutoka jijini Mombasa tupashe zaidi katika muda usiokuwa mrefu. Tukisonga mbele, mwili wa mwenda zake Makto ulisafirishwa hadi nyumbani kwake huko Kapsaret kwa matayarisho ya mazishi. Tunaungana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye amekita kambi katika eneo hilo la maziwa ili aweze kutufahamisha zaidi. Na mnafahamishwa ataungana nasi vile vile katika muda mchache ujao ili atufahamishe mipango ya mazishi inakwenda kwenda namna gani. Tusonge mbele na taarifa za Mbiu ya KTN ambapo matamshi ya chuki yanayodaiwa kuwa ya kiongozi wa walio wengi bungeni katika bunge la taifa Aden Duale yanazidi kushutumiwa katika sehemu kadhaa humu nchini. Na sasa baadhi ya viongozi wanamtaka Duale afunguliwe mashtaka. Sauti inayodaiwa kuwa yake ilinakiliwa ikiitaka jamii ya Wakamba izuiliwe kupiga kura katika eneo la Garissa. Mark Namaswa ana maelezo zaidi.
Uambie Wakamba wengine Tunangojea hiyo siku ya kura. Bridge kimso. Hata bridge hamna.
Sauti inayodaiwa kuwa ya Aden Duale ikinukuliwa kwenye mkutano kutaka watu wa jamii ya Akamba wazuiwe kupiga kura maeneo ya Garissa ili kupunguza makali ya chama cha Wiper. Hili likiibua msururu wa shutuma.
We are putting Jubilee on notice. Kama Duale atapelekwa mahakamani, wajue hapa hakuna serikali.
Hii sio matusi, lakini upumbavu ambao unasema ya kwamba watu hawawezi kuishi Garissa, watu wa Machakos hawawezi kuishi Garissa, na yeye anaishi Nairobi, na Nairobi ni nchi ya Wamasai.
Mnamo Ijumaa, viongozi kutoka maeneo ya Garissa, ngome ya Duale, pia walifika makao makuu ya idara ya upelelezi CID kuhusiana na hali ya mambo huko.
Information we have right now is that two people have been attacked. Two Kenyans from the Kamba tribe have been attacked in Garissa now, so far. And the likelihood of this thing spiraling out of control are very rife.
Hata hivyo, Aden Duale amekana kwamba sauti hii
Kama unataka kuwa MP, si lazima utumie kura ya kaunti.
ni yake, akiongeza kuwa ni propaganda ya kumharibia jina na mahasidi. Wiki chache zilizopita, Duale pia alinukuliwa akimtisha Jaji George Odunga, na sasa matamshi yake yanadaiwa kuibua kumbukumbu za uhasama baada ya uchaguzi mwaka 2007 2008. Mark Namaswa, KTN News.
Gavana wa Machakos ambaye pia ni kiongozi wa vuguvugu la maendeleo Chapchap, Daktari Alfred Mutua amewataka wanasiasa kujiepusha na matamshi ya chuki Kenya inapokaribia uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza huko Nyeri baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa Katoliki la Our Lady of Consolata Cathedral, Mutua amesema kuwa Kenya inahitaji utulivu. Kadhalika alisema kuwa atamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika mchakato wake wa kuwania sehemu ama awamu ya pili ya urais katika uchaguzi mkuu ujao.
Lazima sisi viongozi tuwaheshimu na tuheshimiane kama viongozi. Katika nchi yetu ya Kenya tumekuwa na viongozi ambao kazi yao ni kutukanana, na wamemtukana rais wetu na wanatukanana katika nchi yetu. Huyo shetani wa kutukanana tumuondoe katika nchi yetu ya Kenya. Viongozi ambao hawapi viongozi wengine heshima ni viongozi wanaotumiwa ni shetani kuchoma nchi yetu, na hao tuwapinge kabisa. Kenya tunataka amani, tunataka uhusiano na kukaa chini kuongea.
Kwingineko, shirika la Kenya Red Cross limeanza mpango wa kuwanunua mifugo kutoka kwa jamii za wafugaji katika eneo la Tana River kufuatia ukame unaotishia maisha ya mifugo hao. Maafisa hao wanaonunua mifugo hao ili kuwalipa wenyeji hela za kujikimu kimaisha, wakati ambapo baa la njaa limeathiri maeneo mengi katika sehemu ya kaskazini mwa pwani ya Kenya.
Ng'ombe huyu anajikokota kusonga mbele kama mifugo wengine eneo hili la Koticha, Galole, kaunti ya Tana River. Hana nguvu kufuatia makali ya njaa yanayoathiri mifugo na kudolea macho wenyeji zaidi ya 120,000. Hapa anakokotwa kuelekezwa kichinjioni. Ni kichinjio cha maafisa wa shirika la Red Cross walioanzisha mpango wa kununua mifugo wenyeji wa maeneo ya ufugaji na kuwachinja ili kuwapa wakazi hela za kujikimu. Hapo wamekita kambi kununua mifugo, ila pia kuepusha wenyeji na hasara, kwani idadi ya mifugo wanaokufa kufuatia kukosa lishe na maji inazidi kuongezeka tangu mvua kukoma kunyesha.
Kununua huo mfugo, tunamwambia mkulima, I mean, mfugaji achinje yule mnyama and then anaweza pia kugawanyia, tunaweka pamoja alafu tunawagawanyia wale jamii iliyoko pale. Hii exercise lengo si kuchinja mifugo, lengo ni kuweza kuokoa kipato chao, kwa sababu kwa sasa hivi mifugo imekufa.
Katika mpango huo uliofadhiliwa kwa kima cha shilingi milioni 7.5, ng'ombe kununuliwa kwa kati ya shilingi 15,000, ilhali mbuzi kati ya shilingi 3,000 na 5,000, na vile vile kondoo kwa shilingi 2,000 hadi shilingi 3,000.
Ni hesabu lugha toko lama
Ibrahim Dido ni mmoja wenyeji waliofaidi mpango huo. Hapa anazihesabu shilingi 15,000 baada ya kumuuza ng'ombe wake. Hii anasema ni karo ya shule.
Kwanza tunashukuru ile kidogo, bado mifugo wengine ambayo kwamba wamekonda wengi wako ambayo kwamba watapoteza maisha yao.
Mamia ya mifugo wamekufa kutokana na kiangazi kilichokithiri. Shirika hilo limenuia kununua ng'ombe 450, mbuzi 246 na kondoo kutoka maeneo ya Bura, Galole na Gariseni.
Sehemu ambazo tunazilenga sisi kama Red Cross katika mradi huu ni zile ambazo ni vigumu watu kufika, ni kama kilomita 100 ama kilomita 60 kutoka Hola ama kutoka Madogo.
Wakazi wametaka mashirika mengine na serikali pia kufika kununua mifugo wao ili kuondolea hasara ambayo inaendelezwa na ukosefu wa mvua. Agnes Penda, KTN Leo.
Sasa tuirejelee ile taarifa ambayo nimekuahidi kwamba tutaungana na mwenzangu Francis Ontomwa kutoka Mombasa, ambapo viongozi wa Jubilee wakiongozwa na mwanasiasa Suleiman Shahbal wameipongeza kunradhi hatua ya serikali dhidi ya walinzi wa gavana Ali Hassan Joho na mwenzake wa Kilifi Amason Jeffah Kingi. Mengi zaidi hebu tusikie kutoka Mombasa. Francis Ontomwa, iwapo unanisikia, mchakato huu umefikia wapi Mombasa?
Shukran sana mwenzangu Lofty Matambo, na ni kweli kuwa leo imekuwa siku ambayo mjadala ule ambao unahusiana na walinzi wa magavana hao wawili kuondolewa umeshika kasi hata zaidi. Hii leo msemaji wa serikali ambaye ni Manoah Esipisu, kwa mara ya kwanza tumeona serikali ikijitokeza kuzungumzia ama kujaribu kuelezea mgogoro huu mzima, na serikali inashikilia kuwa kile ambacho kinafanyika kaunti za Kilifi na Mombasa si kigeni, bali ni katika ule mpangilio wa kuweza kubadili uongozi wa vitengo vya usalama. Hilo ndilo swala ambalo Manoah Esipisu alisema kwa mapana na marefu, lakini kile ambacho labda kidogo alikosa kukitaja ni kwa nini, ambalo vile vile ni swali ambalo wengi wamekuwa wakiliuliza, ni kwa nini labda mpango huu ukaanzia Kilifi na Mombasa, ukizingatia kuwa hii si mara ya kwanza kwa magavana hao wawili kujikumba ama kupatwa na masaibu ya namna hii. Vile vile mbali na mazungumzo hayo ya Manoah Esipisu, vile vile leo tuliweza kuona baadhi ya vigogo wa Jubilee hapa eneo la Pwani katika hususan eneo hili la Mombasa wakizungumzia kuhusiana na swala hili, wakisema kuwa wakati ambapo baadhi ya wale walinzi wa viongozi hao kuondolewa ili kuweza kumsaidia Mkenya ambaye anakumbwa na uzito wa kuweza kukimu wale walinzi ambao wameweza kuwekwa kwa magavana. Kwa hivyo kwa suala moja wao wanasema kuwa wanakubaliana na kuondolewa kwa walinzi hao wa magavana hao wawili. Ni mgogoro ambao unazidi kushika kasi, ni mjadala ambao umeshika kasi, na Wakenya katika eneo hili la Pwani wanazidi kuzungumzia swala hili kwa mapana na marefu. Lofty.
Ukizingatia mnamo mwezi Machi mwaka jana pia walinzi wa gavana Joho waliweza kuchukuliwa, na iwapo serikali imetoa taarifa kupitia kwa msemaji kwamba ni hatua ama ni mchakato wa kuweza kubadilisha walinzi, kuimarisha ulinzi, je, mmeweza kufahamishwa kwamba kulikuwa na mawasiliano kwa magavana hawa wawili awali, na iwapo kuna mpango wa kuweza kuletwa hao wengine ama kwa nini hawakuletwa ndio hao wengine watolewe?
Swala ambalo serikali haijaweza kuelezea bayana, kwa sababu maswali ndio hayo ambayo Wakenya wanazidi kuuliza, mbona haya yakaweza kujiri. Na vile vile jana tulimsikiza gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi akisema moja kwa moja kuwa hakukuwa na mazungumzo yote ama hawakuweza kuelezewa chochote kuhusiana na hili kufanyika. Wao walishtukia tu walipoamkia asubuhi wakapata kuwa hawana walinzi wao. Kwa hivyo ni swala ambalo ukizingatia ama ukizingatia aliyoyasema Amason Jeffah Kingi ni kuwa hakukuwa na habari zozote ama ripoti zozote zilizofikishwa kwa magavana hao wawili kuhusiana kuwa hili litaweza kufanyika. Ni swala ambalo Lofty sasa linaanza kuibua joto la kisiasa hapa katika eneo la Pwani, siasa hizi zikizingatiwa kuwa ni zile za CORD na vile vile Jubilee, ukizingatia kuwa Hassan Ali Joho ambaye ni gavana wa Mombasa ametaja si mara moja bali mara nyingi kuwa ataweza kusimamia ama ataweza kuwania kiti cha urais mwaka wa 2022. Toka ataje kuwa atasimamia ataweza kuwania kiti hiki, amekuwa mkosoaji mkuu sana katika kuhusiana na kukosoa serikali ya Jubilee, na ni swala ambalo bila shaka limemtia mashakani si mara moja bali tumeweza kushuhudia mara nyingi akipatikana na masuala ya namna hii. Kwa hivyo kwa sasa wengi wanazidi kuona siasa zikiweza kuchipuka kutokana na maneno haya, Lofty.
Na asante sana mwenzangu Francis akiwa kule jijini Mombasa kutufahamisha homa hili la kisiasa katika kaunti hiyo, ambapo kaunti ya Mombasa na ya Kilifi zinaweza kupimana nguvu na kuvutana mashati na serikali kuu. Moja kwa moja hadi Uasin Gishu ambapo mwili wa mwenda zake Mark Too ulisafirishwa hadi nyumbani kwake huko Kapsaret kwa matayarisho ya mazishi. Hebu sasa tuungane naye mwanahabari wetu Elvis Kosgei atufahamishe mengi zaidi Yanayojiri kutoka eneo hilo. Iwapo mwenzangu Elvis unanipata? Naam.
Shukran sana Lofty Matambo, na kwa kweli nipo katika eneo la maziwa, eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo mwili wa mwenda zake aliyekuwa mbunge mteule Mark Too iliweza kufikishwa rasmi katika maeneo haya. Iliweza kufika katika uwanja wa ndege wa Eldoret mida ya saa 4, ambapo viongozi mbalimbali pamoja na wakazi wa mbali na karibu wakaweza kujitokeza na kuweza kuleta msafara huo hadi katika eneo hili la maziwa. Labda kitakuwa muhimu kutaja, Lofty Matambo, kwamba mazishi ya mwenda zake ambayo itasubiriwa hapo kesho ni hafla ambayo tunaambiwa kwamba itahudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta miongoni mwa viongozi wengine, labda akiwemo aliyekuwa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Labda kwa haraka haraka tu niweze kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika mahala hapa, akiwepo mbunge wa Kapseret Oscar Sudi ambaye pia alikuwa kwenye kamati ambayo ilihusika na mazishi ya mwenda zake. Shukran sana mheshimiwa kwa kujiunga nasi.
Asante sana.
Tupe tu picha kuhusiana na siku ya leo.
Mimi nataka nishukuru kwa sababu leo ni siku kubwa kwa sisi watu wa Kapseret, kwa sisi watu wa Uasin Gishu na Kenya mzima, kwa sababu leo tumeanza safari ya kurudisha ndugu yetu, safari yake ya mwisho. Hapo awali ulikuwa umeona kusikia hii mambo ilikuwa mingi ya kwamba wanasema mazishi haya hayatafanyika kwa sababu walikuwa na court order kutoka kwa ule jamaa anajifanya ni lawyer wa familia. Na mimi nataka niseme, niambie Wakenya na niambie wana Bonde la Ufa kwa jumla ya kwamba mazishi ya Mark Too inaendelea vizuri. Leo tuko tunasema pole kati ya majirani kaunti tatu, katika kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ya Nandi na kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwa sababu kesho itakuwa siku nyingine tofauti, kwa sababu tuko na viongozi wetu wakubwa wa taifa. Tuko na rais wa Jamhuri ya Kenya, tuko na ndugu yetu mtoto wa nyumbani hapa William Ruto na wengine wao wengi marafiki wa Mark Too. Mark Too ni mtu, alikuwa mtu wa ajabu, ama alikuwa kiongozi, alikuwa mzazi, alikuwa mzee. Mimi mwenyewe nikisimama hapa, nimepoteza rafiki, nimepoteza baba, nimepoteza mwenye huwa alikuwa ananiongoza kwa siasa zangu na mambo mengi. Mimi nataka niseme ya kwamba sisi tukiwa wakazi wa Uasin Gishu, nikiwa mbunge wa hapa Kapseret, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wengi walikuwa nadhani mazishi haya hayatafanyika kwa sababu walaghai wamekuwa wengi katika taifa la Kenya. Mtu anajitokeza na kujifanya yeye ni amepewa instructions kutoka kwa familia, ametupa akasema ati walikuwa wanadai ya kwamba ati eti mimi pia niko kwa hiyo nimesafiwa kama muongoni wa mke wa Mark Too na wengine na chairman wa boma hii.
All protocols observed. Konyikab Mheshimiwa Mark Too, chetupcho ak Mark Too, Christopher Tirop, lagokab Mark Too,
Lakini leo nataka nieleza Wakenya ya kwamba sisi tutaendelea na mazishi ya Mark Too.
biik tugul achek chekakibwa konyekemwa mutyo kai.
Hiyo court order hatujapata, hatujasafiwa, na hata kama kuna court order tutadeal naye baadaye, lakini mazishi lazima iendelee.
Amache amwa akine eng niaba nebo biikchok chebo kokwoni Pkeliakwai, Borderlands,
Asante sana. Huyu ni mbunge wa Kapseret Oscar Sudi. Labda vile vile naweza kuzungumza na Bisholei pamoja na labda baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika hapa. Kwa haraka haraka tu neno moja kuhusiana na siku ya leo.
Kuhusikana na leo, mimi nikiwa mwanabiashara, Mark Too alikuwa mtu ambaye alishughulikia wakulima, alishughulikia wananchi wote kwa area hii. He was a peace leader. Wakati kulikuwa na any conflict, Mark Too stood by us. And he's one guy, one person ambaye Kenya namtambua, ulimwengu anamtambua kwa sababu ya reconciliation ambaye alifanya kwa nchi zingine ambayo ilikuwa na vita kama South Sudan, kama Angola. Mark Too alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda wanabiashara, aliwasaidia wanabiashara ambao walikuwa wanaanza biashara. Ni mtu ambaye tumtambua kama Wakenya, na Kenya imepoteza mtu ambaye alikuwa mkulima, alikuwa mwanabiashara, alikuwa kiongozi ya nchi.
Asante sana. Labda niweze kuzungumza na Bi Gladys Shollei ambaye pia anawania, labda mwenyewe atajieleza tu kuhusiana na siku ya leo kwa ufupi tu kuhusiana na shughuli ama matayarisho ya mazishi ya mwenda zake.
Asante sana. Sisi kama watu wa Uasin Gishu County tumekuja kumwaga kwa heri shujaa wetu wa Uasin Gishu County, Honorable Mark Too. Alikuwa shujaa kabisa hapa, alikuwa balozi wa mabalozi.
Alikuwa politician wa politicians, kiongozi mkubwa sana. Hata kama hakuwa na kiti alikuwa anashinda politicians wote. Hata kama hakuwa balozi alikuwa anashinda wengine kwa ubalozi. Ameshughulikia Kenya. Alikuwa mtu ameketi na leaders wote wa nchi zote nchini. Unaweza kumpata akiwa na Queen, akiwa na leaders kina Kagame, kina Museveni, kila mtu alikuwa anamtambua.
Kwa hivyo katika kazi ya siasa, yeye alikuwa akituchangamsha sana, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi alikuwa mwana kahawa.
Lakini pia alikuwa mtoto wa Uasin Gishu County, na tena sana alikuwa mtu alikuwa anajuana na watu wote, lakini pia alikuwa mtu alikuwa proud na culture yake sana.
Kama tukikosana na rais, yeye ndio alikuwa akipeleka maneno.
Alikuwa anajivunia kuwa mtu wa Nandi County pia, lakini pia mtu wa Uasin Gishu County, na amesaidia watu wengi. Kanisa zote katika Uasin Gishu County, kanisa zote katika Nandi County, mpaka kule Trans Nzoia, hakuna kanisa inaweza sema hawakupata msaada ya Honorable Mark Too.
Nakumbuka vile alinipeleka mpaka Nyumba Kuu, State House, na Moi akanitegemea sana kwa ajili ya mapambano ya kusimamisha misitu ya Kapseret isikatwe kuharibiwa kwa minajili ya
Hakuna shule ama nimesema ilijengwa bila msaada kutoka Mark Too. So amekuwa mtu tumekuwa tukisimamia sana, na leo tuko na uzito sana, lakini tunajua kazi yake itashikiwa na viongozi wengine.
Labda ni nini ambayo unaweza kumbuka ya mwisho uliweza kuwasiliana ama urafiki wenu ulikuwa aina gani?
mazingara ya kihistoria. Na mzee alinikemea sana mpaka nikawekwa ndani kidogo kwa ajili ya uchochezi huo wa kusimamisha, lakini mzee Mark akamwambia mzee, huyu kijana ni kijana chipukizi anajifunza jinsi ya kutenda siasa, kufanya siasa.
Bwana Mark Too kila mara nikiwa hata katika serikali alikuwa anaongea na mimi, ananiambia kaa hivi Gladys. Saa zingine siku ile nilikuwa natoka napigwa kule katika judiciary, akakuja mpaka kwangu akaniambia hebu nieleze hii ni shida gani nasikia hapa. Na akakuja kwangu akaketi na mimi na akasikiza vizuri.
Kwa hivyo anafikiri anafanya vizuri.
Na juzi vile alisikia nataka kuwania kiti ya Uasin Gishu Women Rep Uasin Gishu County, hata yeye ndiye aliniambia kiti na kutosha ni ile ya Women Rep Uasin Gishu County.
Kwa hivyo mzee akanisamehe na tukakaa na Mheshimiwa Mark. Wakati wa kununua shamba hili la Londo East Africa, mimi nilikuwa mjumbe wa hapa.
Akaniambia watu kama wewe tunataka katika bunge. Na mimi nashukuru Mungu sana nilipata blessings yake, baraka zake kabla hajaenda.
Kelele hizi au makelele haya ambayo nasikia masikioni mwangu sijui.
Na nasema asante na namshukuru sana. Na leo nimekuwa hapa sio kama mtu anawania kiti, lakini kama rafiki ya hii nyumba. Watoto yake ni rafiki zangu, mama wote wako rafiki zangu, nimewajua tangu zamani sana.
Yeyote aliyekuwa na sababu ya kutoa pesa zake za kununua ekari hapa alipata shamba lake.
Asante, na nimemjua tangu Mosoriot, mahali nilikuwa kama mtoto mdogo, alikuwa anakuja kule Mosoriot mahali tulikuwa naishi tukiwa wadogo.
Mambo ya Walowezi squatters
So ni mtu amejulikana na family yangu tangu. Nasema asante na tunaomba Mungu amweke pahali pema.
tulimaliza. Mimi niliwapa Kapinani ekari mbili mbili
Shujaa wetu ayalale pahali pema. Asante.
Shukrani. Huyo ni Gladys Boss Shollei.
hapo kwa airport wapo kila mahali, hata Bodaland.
Labda neno la mwisho kutoka kwako, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nandi.
Kwa hivyo mtu wa kusema ati kuna watu ambao wanapigania right ya walowezi, si waziri.
Mimi nimekuja mahali hapa, ni majina ni Zipporah Kering. Nimekuja kusema pole vile tumekuwa katika kuandaa mazishi ya Mark Too, na nataka niseme Mark Too, sisi kama Nandi County, sisi tuna claim yeye akiwa ni mtu wetu, kwa sababu kila wakati Mark amekuwa ni kiongozi bora sana.
Mimi kama mbunge wa zamani, kama kuna mtu ambaye ana sababu aje mbele, aje mbele. Kwa hivyo kwamba Jepkosgei kiae biik chebo
Yeye ameshinda viongozi wote, na Mark amementor wengi wetu, kwa sababu Mark kwanza alikuwa ni mtu generous, na Mark alitufunza kwamba you create your own space, you don't wait to be given a space. Hata wakati rais anakuja kutembelea sisi huku, Mark Too angoje apewe protocol. Yeye anasema yeye ni kiongozi na atasimama kuzungumza na rais na atapeana neno ambaye itajenga serikali. Kile nakumbukia Mark Too ni kwamba alikuwa ni kiongozi moja ambaye wakati angeona serikali na opposition wanafutana, Mark Too angesimama ni ukweli aseme hapa serikali mumekosea, hapa opposition mumekosea. Mimi nataka niseme Mark Too alisaidia watu wengi sana. Mimi hukumbuka story moja kwamba kuna mtu moja alichelewa kwake na bibi yake akamfungia nje. Huyo mtu akaenda kumtafuta Mark. Mark kumfikisha kwake, ule bibi kujaribu kusikia ni Mark, akamfungulia mlango na Mark akamsukuma ule mtu ndani na kumwambia usiwahi chelewe. Kile nataka kusema tu ni kwamba Mark was an all round person. Mimi binafsi kama Zipporah Kering, alikuwa anaenda mahali anaambia wale wanawania kiti changu kwamba msungumuze kabla yule hajafika. Lakini nasema nimepoteza rafiki, lakini tunaomba familia wasimame, wawe imara na wasiruhusu anybody wache kati yao na kuwatawanya.
Mwelekezi wangu anaambia muda umetupa kisogo, neno moja tu kwa sekunde 30.
Basi mi naitwa Mheshimiwa Elijah Lagat, mjumbe wa Chesumei. Mimi ningependa kutoa rambirambi zangu kwa familia na wakaaji wa sehemu hii ya Kapseret kwa niaba ya watu ya Chesumei, kwa sababu Mark Too alikuwa rafiki yangu na tumewahi simama na yeye mwaka 2007 na tumekuwa marafiki tangu zamani. So kwa hivyo nataka kutoa rambirambi, niseme pole kwa familia na kwa kila mtu. Asante.
Naam, ndio baadhi tu ya sifa ambazo wameweza kumwagia aliyekuwa mbunge mteule Mark Too kuhusiana na falsafa maisha yake na jinsi aliweza kubadilisha maisha ya wengi. Lakini haya yanajiri wakati ambapo kumeibuka masala kadha wa kadha, yakiwemo baadhi ya watu kuweza kufika kotini na kuweza kusema labda mazishi ya mwenda zake huenda isiende ama isiweze kutekelezwa kulingana na agizo la mahakama la kuitaka labda mazishi isiendelee. Lakini kulingana na baadhi ya maoni ambayo yameweza kutolewa Baadhi ya mihadhara ambazo zimeweza kusemwa hapo awali na baadhi ya wabunge, baadhi ya viongozi wakiwemo gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago pamoja na gavana wa Nandi Cleophas Lagat, ni kwamba mazishi itaendelea hapo kesho, na baadhi ya watu ambao wanatarajiwa kufika ni Rais Uhuru Kenyatta, Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi, baadhi tu ya viongozi wengine ambao wataweza kuhudhuria mazishi ya mwenda zake Mark Too.
Naam, asante sana Elvis Kosgei kwa taarifa na mahojiano hayo, zikiwa ni risala za rambirambi kwa mwenda zake Mark Too almaarufu Bwana Dawa. Waswahili wanasema kwamba mja hali sifa kashiba, lakini unapoondoka duniani waja wenzako huwa hawana budi ila kukupalilia sifa. Kwa hivyo twashukuru sana na twaombea makiwa kwa wote waliopatwa na msiba ule. Tukisonga mbele, msichana wa umri wa miaka 15 anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Maralal Samburu baada ya kushambuliwa na ndovu alipokuwa akilisha mifugo. Haya yanajiri huku ndovu wakiendelea kuzua wasiwasi na ghasia katika maeneo ya Sagala, kaunti ya Taita Taveta, kunradhi, ambapo wanarandaranda vijijini, huku siku chache tu baada ya mama mmoja kufariki baada ya kushambuliwa na ndovu aliyekuwa akiingia vijijini katika makazi ya binadamu.
Japo wanavutia watalii, ndovu sasa kijijini Mgange, Taita Taveta wamekuwa chanzo cha maafa na majonzi, wakazi wakiishi kwa hofu ya mashambulizi.
Huku wanaua, mashamba yanaharibiwa, hatupati chakula na njaa inaendelea. Sasa tutafaidi vipi nchi?
Kwenye mazishi ya Mama Florence Mwasi aliyeuawa kwenye shambulizi la ndovu, wakazi wenye hamaki walizungumzia mikakati ya kushinikiza huduma kwa wanyamapori KWS kuchukua hatua za haraka.
Ikiwa serikali imefikia kiwango imeshindwa kuziondoa, sisi kama wananchi, kwa machungu tuliopitia na viongozi ambao tumesimama kidete bila kujali chochote ili kumweka mwananchi mbele, kwamba tutaziondoa ndovu zile, watake wasitake, wakasirike wasikasirike.
Wametisha kufunga barabara kuu ya Mombasa Nairobi hadi takriban ndovu 200 wanaozurura maeneo hayo warejeshwe mbuga ya Tsavo. Hayo yakijiri, Melian Lengeswa umri wa miaka 15 amekimbizwa hospitali ya rufaa kaunti ya Samburu mjini Maralal baada ya kuumizwa na ndovu.
Watoto walikuwa wanachunga tu hapo karibu na boma masaa ya saa 11. Wakati huo ndio ndovu pia zilitokea hapo na zikaanza kuvamia watoto wawili walikuwa wanachunga, na mmoja sasa huyu Melia ndio aliweza kukutana na ndovu na ikampiga vibaya.
Kuna mtu ambaye ndovu iliua pande ya Bawa, na I'm urging the national government through KWS wajaribu wa facilitate zile payments ya wale watu ambaye wameua na wanyama.
Melian aligongwa na ndovu na kuumizwa kiunoni na tumboni hadi kapoteza fahamu. Wakazi wamesema wanyamapori sasa hawatishii tu maisha ila pia wanavuruga ukulima na kipato chao, huku fidia kutoka serikali ikisalia kitendawili. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo yake Mark Namaswa, taarifa ya tanzia usumbufu wa wanyamapori. Natia kikomo kwa taarifa za Mbiu ya KTN hapa katika KTN News, lakini mtazamaji, mwendo wa saa 1 ungana nami, nitakuwa nakuletea taarifa zaidi katika KTN leo weekend, taarifa na mahojiano, na vile vile muda mchache kutoka sasa atakuwa anaingia Paul Nabiswa na mandhari ya wiki. Shukran sana kwa kuendelea kutazama. Mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara alikuwa ni Merisha Witi. Endelea kutazama KTN News. Asante.